Salamu kwa nchi yangu ya Tanzania. Salamu kwa rais wetu wa Tanzania aliyeko madarakani na yule ajaye. Salamu na kwa waheshimiwa mawaziri, salamu kwa wabunge, salamu kwa viongozi wa serikali, waajiliwa wa serikali, salamu kwa taasisi mbalimbali, taasisi za dini, salamu kwa mashirika mbalimbali, mashirika ya umma, salamu kwa Watanzania wote, salamu kwa watu wote wanaona video hii. Nimeweza kuchukua video hii, ninaomba uisikilize kwa makini na utanikosoa pale ambako unastahili kunikosoa, kwa sababu pia mimi ni binadamu, lakini huu ni mtazamo wangu. Mtazamo wangu mkubwa ni kwamba nilikuwa na tafakari, ukifika Kariakoo kuna watu wengi, sio Kariakoo tu, ni sehemu mbalimbali, lakini hususan Kariakoo. Ukifika pale kuna watoto wadogo wa miaka 3, 4, wasiozidi miaka 5, lakini unakuta watoto hao wamejazana pale, wamekalishwa chini, wamewekewa makapu, nguo kwa ajili ya kutafuta msaada. Sisemi kuombaomba mimi, wanatafuta msaada, ni kweli wanatafuta msaada, lakini ukikaa ukatafakari jambo hili, kama leo hii ukifika Kariakoo ukakuta watu 50 kwa ajili ya kutafuta msaada wa namna hii, hiki ni kizazi cha miaka 3, 4, 5. Baada ya miaka 20 ijayo naamini tutakuwa na watu wasiopungua watu hata 1000, hata 1000 baada ya miaka 20 wa namna hiyo. Ni kwa sababu gani hawa waliopo sasa hivi wanaona kumbe inawezekana na ni kawaida, na wengine wanaona kumbe ni namna moja ya kutafutia uchumi. Sasa kwa hivyo wengine wanaona basi kumbe inawezekana sisi tufanye hivyo. Watu wanaacha kupambana kutafuta mazingira ya uchumi vizuri, alafu wanabezi kwenye kutafuta msaada. Jamani, hii hatujengi Tanzania ya uchumi, tunajenga Tanzania ya ombaomba, na kwangu mimi naona sio jambo bora zaidi. Sio kwamba namkufuru Mungu, lakini naona sio jambo bora zaidi. Na ninatafakari kwa mtu ambaye yawezekana mwingine ukimkuja kuuliza ametoka mikoa ya mbali, pengine Dodoma, pengine ametoka Tanga, pengine ametoka Mwanza, ametoka Shinyanga, ametoka wapi Kigoma, ametoka mikoa mbalimbali, Sumbawanga, wapi kote huko, ukiangalia nauli aliyotumia na jinsi mazingira yalipofikia, inatosha kabisa kusema kwamba huyu mtu ambaye amemsaidia namna hii angeweza kusema kwamba ngoja ishi naye, alafu atumie taasisi mbalimbali. Tunajua zipo dini mbalimbali, hususan dini za Kikristo na dini za Kiislamu, ambao zile dini kubwa siwezi kuzitaja majina, wanajitolea kwa ajili ya kusaidia watu kama hao. Huyo mtu ambaye ameona msaada ya kuwaleta watoto kama hao hapa, mimi naona angefanya zaidi, akachukua yule mtoto, kwa sababu wengine inawezekana watoto ni yatima alafu wako kwenye mazingira kama hayo, lakini sidhani ulemavu wa mguu au ulemavu wa mkono au ulemavu wa kichwa kama ndio ingekuwa suluhisho kwamba kuja kumweka barabarani. Kwanza jua linamwakia na ni mateso makubwa, ni mateso makubwa. Yaani kama unaweza kuona kama ni kumsaidia, lakini moja ya mateso, na ndio maana nasema wengine inawezekana ni business zao binafsi, business zao binafsi. Wangefanya wakamchukua, kile nadhani mtu mmoja aweze kutumia gharama kubwa, ukamchukua ukawa uko naye pale nyumbani, lakini ukatoa ushirikiano, ukaomba ushirikiano wa manispaa, aidha wa ofisi za kata na kijiji, lakini pia kupitia taasisi mbalimbali wangeweza kusapoti. Jamani, niwaombe site tunaopambana kwa ajili ya kuondoa wale wafanyabiashara wasiolipa ushuru wanaosimama sehemu ambazo sio rasmi. Hata hili jambo tungeliona kama ni jambo muhimu, kutoa wale ambao wamekaa wanaomba misaada mle barabarani, kwenye maofisi ya watu, kwa kweli haipendezi, haijengi nchi ya Tanzania katika sifa nzuri. Tungejitahidi. Kuna hata mpaka watoto wa miaka 10, 15 mpaka 18, wale unakuta wamejaa, wanalala pale chini, wanakuvizia, wanakunyang'anya mkoba wako.
Kwa nini site tusihangaike nao tukawaondoa katika mazingira yale, ikiwezekana tukawakusanya tukawapeka katika sehemu ambako ni sahihi. Sio kwamba wote tunaona pale hawana wazazi. Wengine wanaweza kumkamata alafu akakuonyesha ushirikiano, wazazi wake wako wapi, tukaweza kuwasaidia. Tusitengeneze Tanzania ya kutafuta misaada, tengeneza Tanzania ya kujisimamia. Niwashukuru sana, sitaki kwenda mbali. Mimi ni raia wa kawaida. Amina, mbarikiwe sana.